Yetu mbarikiwa,
He is away, but he is with us.
yeye yuko kando, lakini yuko pamoja nasi.
He instructed us to gather here in Malindi
Alituamrisha tukapate kuungamana hapa Malindi
with representatives from all over North Coast
tukiwa na wawakilishi kutoka pwani ya kaskazini yote, ili kwamba tukapate kutubu pamoja kama mtu mmoja kwa sababu ya Shakahola.
so that we may repent together as one man because of Shakahola. Hallelujah.
Haleluya!
When somebody named a place Shakahola,
Wakati mtu alitaja mahali Shakahola,
he meant let the problems come to an end.
alisema wacha zile shida zikafikie mwisho.
In our mother tongue,
Katika lugha yetu ya mama,
problems are either called mashaka or matatizo.
shida zinaitwa mashaka au matatizo.
We even have children called Mateso, Mashida, Matatizo.
Hata tuko na watoto ambao wanaitwa shida, matatizo, mateso.
But whoever envisaged Shakahola
Lakini yeyote yule ambaye alikuwa na mtazamo wa Shakahola
was saying, let the problems cool down.
alikuwa anasema wacha zile shida zipoe.
Kupoa sio kupona. Kupoa ni kuwa baridi. Kitu ikiwa moto alafu uipoeshe. Sasa akasema haya mashaka yapoe, Shakahola.
Haya mashaka yapoe.
But again later on, in the very land, the problems escalated.
Lakini tena baadaye katika nchi hiyo hiyo shida zikainuka.
People from all over the world
Watu kutoka kote kote ulimwenguni
cheated in the name of faith.
wakadanganywa kwa jina la imani.
Even when they were being lured into death,
Hata walipokuwa wanadanganywa katika mauti,
they were told, we are helping you to go to heaven.
waliambiwa ya kwamba tunawasaidia kwenda mbinguni.
Very wicked.
Uovu kabisa.
People were rescuing them,
Watu walikuwa wanawaokoa wakiwapeleka katika hospitali, na walikuwa wanalalamika sana.
to take them to hospital, and they were really complaining. They were saying, leave us, we are just about to go to heaven.
Walikuwa wanasema tuacheni, tuko karibu kwenda mbinguni,
Lying in the name of God.
wakidanganya kwa jina la Mungu,
Swindling people in the name of God.
ukipora watu kwa jina la Mungu.
So today we are going to repent.
Hivyo leo tunaenda kutubu.
Matthew chapter 4 verse 17.
Mathayo mlango wa 4 mstari wa 17.
From that time on, Jesus began to preach, saying, repent, for the kingdom of heaven has come near.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
There were incidences where Jesus taught.
Kulikuwa na wakati ambapo Yesu alifundisha,
And I want to trust God to teach today,
na naamini Mungu afundishe siku ya leo kwa kifupi sana.
very briefly. But there were times Jesus preached.
Lakini kulikuwa na wakati ambapo Yesu alihubiri, na pale alipohubiri
And whenever he preached, he told people, repent,
aliambia watu tubuni,
for the kingdom of God has drawn near.
kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
When you look around and see all the signs, all the prophecies for the coming of the Messiah are being fulfilled.
Unapotazama kote kote na kuona ishara zote, unabii wote wa kuja kwa Masihi Yesu Kristo unatimilizwa,
And all other prophecies that have been prophesied have come to pass.
na unabii ule wote uliotabiriwa umekuja kutimia.
So even the prophecy of the coming of the Messiah is soon going to come to pass.
Hivyo basi hata unabii wa kuja kwa Masihi hivi karibuni unaenda kutimilizwa.
The kingdom of God is near.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
We are about to enter into the kingdom of God.
Tuko karibu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But how do we enter if we have not repented?
Lakini tunaingia kwa namna gani kama hatujatubu?
Today we are seeing miracles here.
Leo tunaona migonjwa kuwa uponyaji hapa.
Mama Lucy Ngala is here.
Mama Lucy Ngala yupo hapa.
She was blind and now she is seeing.
Alikuwa kipofu na sasa anaona.
There were people who got annoyed when a man born blind was healed by Jesus.
Kuna watu waliokasirika wakati ambapo mtu kipofu aliponywa na Yesu,
And they had so many questions asking him.
na walikuwa na maswali mengi sana wakimuuliza.
Hallelujah.
Haleluya!
He tried to answer those questions,
Akajaribu kuyajibu yale maswali,
but they were not satisfied.
lakini hawakutosheka.
Who is that one who has healed you?
Ni nani huyu aliyekuponya?
Jesus.
Yesu.
What did he do to heal you?
Alifanya nini ili kukuponya?
So many questions.
Maswali mengi mno.
Why are you celebrating and thanking him? Thank God, don't thank him.
Kwa nini unashangilia ukiwa unamsherehekea? Usimshangilie yeye, shukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't thank him.
Usimshukuru yeye.
The person is wicked.
Huyo mtu ni mwovu.
Until he said, me, I don't know much.
Mpaka akasema mimi sijui mengi, lakini nina uhakika wa kitu kimoja.
But I'm sure of one thing. I was blind and now I see.
Nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
I don't care whether he is wicked or not.
Sijali kama yeye ni mwovu au la.
Then they went to the parents.
Halafu wakaenda kwa wazazi.
Are you the parent of that young man?
Wewe ndiwe mzazi wa yule kijana mdogo?
Yes, I am.
Naam, ndimi.
Are you aware of what has happened?
Je, unajua kile ambacho kimetukia?
Yes, I know.
Ndiyo, ninajua.
So what really happened?
Hivyo basi ni nini kilitukia?
He said, no, he is of age.
Anasema ya kwamba yeye amefikisha umri wa kujieleza.
Ask him.
Muulizeni.
Hallelujah.
Haleluya.
So somebody will hear Lusingala got healed.
Mtu atasikia kwamba Lusingala aliponywa
And he will ask you so many questions.
na atakuuliza maswali mengi mno.
Akutolee macho kabisa. Una hakika alikuwa haoni?
Akutolee macho, una hakika alikuwa haoni?
Lucy is there.
Lucy yuko hapa, yeye sio mtoto.
She's not a baby. Ask her.
Muulizeni.
Hallelujah.
Haleluya.
She is of age.
Yeye amefikisha ule umri wa kujieleza.
We cannot keep quiet. We will say she is healed.
Hatuwezi kunyamaza, tutasema ameponywa, lakini kwa habari nyingi zaidi nenda kwake, nenda kwa watoto wake, nenda kwa wale majirani,
But for further information, go to her. Go to her children. Go to the neighbors. They will tell you she was blind.
watakwambia alikuwa kipofu.
Hallelujah. But even as Jesus healed so many people,
Haleluya. Lakini hata Yesu alipokuwa akiwaponya watu wengi,
there was a time he went back to the places he had healed people.
kulikuwa na wakati alirudi kwa kule mahali ambapo waliponya watu.
Matthew chapter 11 verse 20.
Mathayo mlango wa 11 mstari wa 20.
Then Jesus began to denounce the towns in which most of his miracles had been performed, because they did not repent.
Ndipo Yesu akaanza kushtumu miji ambamo alifanya miujiza yake mingi kuliko kwengine, kwa maana watu wake hawakutubu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is very, very, very distressing.
Hii ni ya kusumbua sana.
Very, very distressing.
Ni ya kusumbua sana
That Jesus can heal more people in some towns and cities,
ya kwamba Yesu anaweza kuwaponya watu fulani katika miji fulani,
but when he wants to tick two boxes only,
lakini wakati ambapo anataka kusahihisha katika vijisanduku viwili,
he had written the names of the towns where he healed people, most of them.
alikuwa ameandika miji ambapo alikuwa ametenda miujiza mingi, na akaona
And he saw there were three towns where the biggest numbers of the healed were found.
na akagundua ya kwamba kuna miji mitatu ambapo miujiza mingi sana ilitendeka.
Then he said, I will not go to many places. Let me go to these three.
Alafu akasema sitaenda sehemu nyingi, nitaenda katika hizi tatu.
Some people think Jesus was not scientific.
Watu wengine wanadhania kwamba Yesu hakuwa mwanasayansi.
But he did a sample and he looked at the places where more people were healed.
Alichukua zile sampuli na akaangalia ni watu wangapi, watu wengi zaidi walikuwa wameponywa sehemu gani.
And he said, this is where more people saw the healed.
Na akasema hapa ndio mahali ambapo watu wengi zaidi waliponywa.
Then he went, probably to celebrate with them.
Alafu akaenda penginepo kwenda kusherehekea pamoja nao, lakini alipofika pale
But when he arrived there, he had to change the topic.
ilibidi abadilishe mada
Because they had not repented.
kwa sababu walikuwa hawajatubu.
He began rebuking them and confronting them and asking them the hard question.
Akaanza kuwakemea na kukabiliana nao na kiwauliza yale maswali magumu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, the Bible in James 5:16,
Unajua Biblia katika kitabu cha Yakobo 5:16
it says, repent your sins one to another.
inasema ya kwamba tubuni dhambi mmoja na mwingine,
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi,
ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi,
and pray for one another so that you may be healed.
na mkaombeane ili Kwamba mkapate kupona.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, Jesus was saying every person must have a place of accountability.
Yesu alikuwa anasema ya kwamba kila mtu lazima awe na mahali ambapo atatoa hesabu.
Let me tell you the story of Alliance High School.
Wacha nikwambie ile hadithi ya Alliance.
I don't know if it is continuing nowadays.
Sijui kama inaendelea hadi wa leo,
But hizo siku za nyuma kulikuwa kuna the Alliance High School.
lakini hizo nyakati za nyuma kulikuwa na shule ile ya upili ya Alliance.
Yaani wanafunzi waliosoma Alliance siku hizo, hata ulikuwa ukiwa unatembea, mtu anatembea hivi alafu uulizwe ama mwalimu wako akuone, anakuambia, "Mbona hutembei kama mwanafunzi wa Alliance?" Principal anatoka nje hivi, wanafunzi wako break, akitoka nje hivi, kila mtu akiona principal anajaribu kuwa kama mtoto wa nini? Wa Alliance. Wameandika huko, "We move by running." Sijui.
Wameandika kwa kwamba tunasonga kwa kukimbia.
Yaani hapa watu wanakimbia, hawatembei. Kwa hivyo ukipatikana unatembea, wewe si wa Alliance. Mtoto akija nyumbani likizo, unamwambia nenda ununue chumvi na sukari, alafu ongeza na kiberiti. Ameenda huko ashapita, anakaa kama mtoto wa. Repent your sins one to another
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na mkaombeane.
and pray for one another. It is called a serious level of accountability
Ni kwamba ni kiwango cha juu sana cha kutoa hesabu
that people don't want to encounter.
ambapo watu hawataki kukumbana nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you go to Alliance High School,
Hivyo unapoenda katika shule ya upili ya Alliance nyakati hizo,
those days, you are called a grandchild.
unaitwa wewe ni mjukuu.
Ukifika hapo una ngoja niseme Kiswahili uelewe. Ukifika hapo unapokelewa ukiwa mtoto wa mjukuu ni nani? Ni kilembwe. Sasa wewe form 1 ni kilembwe, unaonyeshwa mtu wa kwenu ambaye ndiye babako ako form 2 na mwingine ako form 3, unaambiwa huyu ni babu yako, na kuna mwingine ako form 4 ni nani? Ni babu mkuu. Alafu unakalishwa karibu wiki 2, unafundishwa watu wa ukoo wenu tangu ianze hiyo shule, alafu upewe mtihani kuhusu ukoo wenu, halafu ukiupita ndio unapewa tai. Inaitwa umeandika mtihani wa tie exam. Walimu wako ni babako na babu yako. Mtihani utapewa na babu mkuu na asahihishe, ndio akuvishe ni tai. Miaka yote ukiwa huku nje ukatangazwa kwamba umeiba watoto, kuna mtoto na babake na babu yake na babu mkuu, wakisikia kwa news kwamba fulani wa fulani ambaye ni director ama ni waziri amepelekwa kotini kwa sababu ya ufisadi, wote tai wanakuwa nini? Tai. Kumeingia aibu katika jamii yao. Na yule babu mkuu ana uwezo wa kuandikia barua kukusummon Alliance High School uje ueleze watu wenu kuliendaje. Manake tunaambiwa wewe ni babu wa mwaka wa 78 ulikuwa hapa, mbona tunasikia umeiba? Sasa hallelujah. How many knew the story of Amos Kimunya?
Wangapi walijua ile hadithi ya Amos Kimunya?
Wakati anaambiwa ameiba, amevamiwa kabisa bungeni, anashambuliwa mzee wa watu. The next Tuesday he appeared to his family, of course without a tie. Aliingia shuleni kueleza wanafunzi wanne, unaambiwa uliiba milioni 500. Hebu tuambie ukweli mzee. And he sat before children to explain what really happened. Ni wangapi wanapenda hiyo jamii? You belong to our family. Repent your sins one two.
Ungamaneni dhambi zenu mmoja na mwingine
Then pray for one another and you will be healed.
Na mkaombeane alafu mtapona.
So every Christian must have someone whom they can go and say, "Mpendwa, hey, jana mimi niliongea maneno nikapitisha."
Hivyo basi kila Mkristo anapaswa kuwa na mtu ambaye anapaswa kwenda kwake na kusema, jana nilizungumza na nikapitisha maneno.
Aulizwe kwa nini, ajieleze. Akikosa kujieleza vizuri, aambiwe piga magoti, rudia maneno haya nyuma yao. Alafu huyo naye aliyefanywa hivyo, siku nyingine mwenzake naye akiwa na makosa aje aeleze kieleweke, maswali magumu ndio, alafu afanyeje? Aombewe ndio apone. Hallelujah. How many are following this scripture?
Ni watu wangapi wanafuatilia hili andiko?
Repent your sins, one, two.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi,
Then pray for one another,
halafu mkaombeane mmoja na mwingine,
and you will be healed.
nanyi mtaponywa.
By the time they are praying for you,
Kwa kufikia wakati wanakuombea wewe, umetoka kajasho.
umetoka kajasho mpaka umesema hii ndiyo mara ya mwisho, haitafanyika tena. Hallelujah. That's why Jesus goes to tell them, "I healed the most number of people here."
Ndio maana Yesu aliwaendea kuambia, niliponya wagonjwa wengi hapa.
Let me read again. Then Jesus began to denounce the towns in which most of his miracles had been performed because they did not repent.
Wacha nisome tena. Ndipo Yesu akaanza kushtumu miji ambamo alifanya miujiza yake mingi kuliko kwingine, kwa maana watu wake hawakutubu.
Verse 21.
Mstari wa 21.
Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! For if the miracles that were performed in you had been performed in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes.
Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa maana kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika Tiro na Sidoni, miji hiyo ingekuwa imetubu tangu zamani kwa kuvaa magunia na kujipaka majivu.
He says, "I came here and performed miracles.
Anasema kwamba nilikuja hapa na kufanya miujiza, miujiza mingi sana.
Very many of them. Some of them are your children, your neighbors, and people that you know.
Mengine yao ni watoto wenu, majirani zenu na watu mnaowafahamu,
But you have continued in your sin.
lakini mmeendelea katika dhambi zenu.
Now let me tell you, if these miracles had been performed in a town called Tyre or a town called Sidon,
Sasa wacheni niwaambie, kama miujiza hii niliyofanya hapa ingelifanywa katika miji iitwayo Tiro na Sidoni,
the miracles I have done in Chorazin,
ile miujiza ambayo nimefanya kule Korazini,
if I had performed them in Tyre and Sidon, they would have repented long ago
kama ningekuwa nimeifanya kule Tiro na Sidoni, wangekuwa wametubu kitambo
with ashes and sackcloth.
katika majivu na magunia.
So when you read about Tyre and Sidon,
Hivyo basi unaposoma kuhusu Tiro na Sidoni,
they were towns of very wicked people,
ilikuwa ni miji ya watu waovu,
serious murderers.
watu wauaji.
But the Lord Jesus says, all they required was a miracle.
Lakini Bwana Yesu anasema kile walichohitaji tu ni muujiza,
Then they would have repented long ago.
na wangelikuwa wametubu kitambo.
Hallelujah.
Haleluya.
When a church leader kills people in Shakahola,
Wakati kiongozi wa kanisa anaua watu Shakahola,
instead of church leaders gathering to repent,
badala ya viongozi wa kanisa kukusanyika na kutubu,
they gather and condemn him
wanapata kukusanyika na kumtolea lawama ama kumhukumu
and disassociate themselves from him,
na kujitenganisha na yeye,
thinking they are okay.
wakidhania ya kwamba wako sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
But somebody was cheated
Lakini mtu alidanganywa kutumia maandiko.
using scriptures. They were told you can go to heaven by not even fasting, it is starving.
Waliambiwa mnaweza kuingia mbinguni kwa kutokula.
Niwaulize, kuna wakati watu walipangiwa saumu wakafunga hivyo mpaka hiyo funguo ikapotea Potea hawakufungua. Hiyo hata si saumu, inaitwa starvation.
Hiyo inaitwa kukataa chakula, kujinyima chakula,
Yaani kuuawa kwa njia ya kunyimwa chakula.
kuuawa kwa njia ya kunyimwa chakula.
But Christian leaders will say, oh, we condemn that
Lakini viongozi wa kanisa watasema, oh,
in the strongest terms possible.
sisi tunakashifu hilo jambo kwa nguvu sana.
We disassociate ourselves
Sisi tunajitenganisha
from that act.
kutokana na tendo hilo.
Hallelujah. He says, Tyre and Sidon was wicked,
Haleluya. Anasema Tiro na Sidoni walikuwa waovu, lakini walihitaji tu muujiza.
but they wanted a miracle. When Jesus says something, it is true.
Wakati Yesu anaposema kitu ni kweli.
Let the word of the Lord Jesus be the word of the Lord Jesus. It is true.
Wacha neno la Kristo Yesu liwe neno la Kristo Yesu, ni kweli.
We have many opinions, but they are opinions of man.
Tuko na maoni mengi sana, lakini haya ni maoni ya mwanadamu.
He says, but I tell you, verse 22, it will be more bearable for Tyre and Sidon on the day of judgment than for you, Chorazin.
Lakini nawaambia itavumilika zaidi kwa Tiro na Sidoni katika siku ya hukumu kuliko kwenu.
Siku ya hukumu, basi Tiro na Sidoni watapata ahueni kuliko Korazin. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna methali ya kishetani inasema kwenye miti hakuna wajenzi. Yaani watu hawana nyumba na huko kuna miti. Kuna watu wanauza mawe kule Roka, lakini wao wenyewe wanasema anytime, anytime. Mimi nikitaka kujenga ni 2 weeks. Mawe yako, mchanga uko tayari, yani kuorganize tu na hawaorganize. Bwana Yesu asifiwe. And you, Capernaum, will you be lifted to the heavens? No, you will go down to Hades. For if the miracles that were performed in you had been performed in Sodom, it would have remained to this day. But I tell you that it will be more bearable for Sodom on the day of judgment than for you.
Nawe Kapernaumu, je, utainuliwa hadi mbinguni? La hasha, utashushwa pande za chini sana. Miujiza iliyofanyika kwako ingefanyika huko Sodoma, mji huo ungalikuwapo hadi leo. Lakini nakuambia kwamba haungechomwa.
Haungechomwa. Si anasema hivi, haungechomwa. How many know the sins of Sodom and Gomorrah?
Ni watu wangapi wanajua dhambi za Sodoma na Gomora?
Ile iliyojulikana kabisa na yani leo mpaka wazungu wametohoa. Wanatohoa. Mume akimbaka mume mwingine anaambiwa amemfanyaje? Kizungu. Amemsodomize. We, Sodom ina kitu. Yaani amempeleka wapi? Kumbe kwa sababu ya watu kutotubu, Kapernaum siku ya hukumu watakuwa na shida kushinda nini? Sodom. Maana hao wakora wa namna hiyo wangekuwa wameona muujiza wangefanyaje? Wangetubu. Na hivi tunaona miujiza na kuna watu hawaoni kabisa. Wengine kutoka Ulaya wanakuja wanasema hata mna miujiza hii yote, sisi tunataka moja tu. There was a time we were in Menengai, was it Menengai 6 or 7?
Kuna wakati tulikuwa na kisia Menengai ya 6 au ya 7,
Then one person from Uganda was healed.
alafu mtu mmoja kutoka Uganda akaponywa.
People from Uganda stormed the entire meeting.
Nakwambia wale watu kutoka Uganda walivamia mkutano wote.
Hakukulalika usiku huo. Yaani kuna watu zaidi ya 100 wa Kenya wameponywa, lakini Muganda mmoja. Walizunguka kila mahali, hata kama unasema napumzika kidogo, wanakutifulia vumbi pale ulipo. Ndio ujue kuna mtu mmoja wa wapi. Mpaka tukaja hapa tukaanza kusherehekea Kiganda. Kwa sababu walipatia nyimbo mpya, wakatunyamazisha sote. Hallelujah.
Miracles have a responsibility of repentance.
Ya kwamba hii miujiza imebeba jukumu la toba.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I want us to go to what we wanted to share today.
Sasa nataka twende katika kile kitu ambacho tulikuwa tunataka kushiriki leo.
James 1:22 to 25. The book of James.
Kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi 25.
Hallelujah.
Haleluya.
Sijui kama wakati watu walipotafsiri na wakasema James ni Yakobo. Sijui Jacob ni nani, sijui. Lakini haya. Chapter 1 verse 22 to 25.
Mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi 25.
Okay, let me begin at 19, verse 19.
Wacha nianzie kuanzia mstari wa 19.
My dear brothers and sisters, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry, because human anger does not produce the righteousness that God desires. Therefore, get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent, and humbly accept the word planted in you, which can save you.
Ndugu zangu wapendwa, fahamuni jambo hili. Kila mtu awe mwepesi wa kusikiliza, lakini asiwe mwepesi wa kusema wala wa kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo ondoleeni mbali uchafu wote na uovu ambao umezidi kuwa mwingi, mkalipokee kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa ndani ndani yenu, ambalo laweza kuokoa nafsi zenu.
So James is trying to teach Christians,
Hivyo basi Yakobo anajaribu kufundisha Wakristo,
telling them about how they should behave.
akiwaeleza jinsi ambavyo wanapaswa kuenenda,
That when something is being spoken,
ya kwamba wakati kitu kinanenwa, sikiliza kwa umakini, usiongee kwa haraka, na uhakikishe ya kwamba haukasiriki,
listen carefully. Don't talk too fast. And make sure you don't grow angry. Because in anger of the human being
kwa sababu hasira ya mwanadamu
does not do the will of God.
haitendi haki ya Mungu.
Hallelujah. You know, when a baby is born,
Haleluya. Unajua wakati mtoto amezaliwa, baada ya miezi michache,
after a few months, the baby begins to laugh even alone.
yule mtoto anaanza kucheka hata akiwa peke yake.
Hata amelala alafu namshtuka anapiga smile yake pale. Huyu anajua hapa duniani pakoje, anacheka cheka hapa. You know. But a few months later, he or she discovers that because she cannot communicate,
Baada ya miezi michache anaanza kugundua ya kwamba kwa sababu hawezi kuzungumza,
she can really win when she cries
anaweza kushinda kwa sababu ya kulia ama akikasirika.
or gets annoyed. And so the baby will cry.
Na hivyo basi mtoto atalia, na utampatia yule mtoto kile kitu ambacho anakitaka.
And you will give the baby what he wants. The baby will get pissed up.
Yule mtoto atakasirika tu.
Roll down the, umemuosha sasa hivi na paka matope. Na utamuosha tena. And then the baby learns that getting annoyed is very clever.
Alafu yule mtoto anajifunza ya kwamba kukasirika ni ujanja sana, inaweza kukusaidia upate kitu.
It can help you get things. If you see a banana and you cry proper, you are getting it.
Unapoona ndizi na ulie vizuri, unaipata.
Then after 2 years, when the baby cries,
Alafu baada ya miaka 2, wakati mtoto anapolia, nyamaza,
who's or I beat you.
nyamaza ama nikupige,
Hey, siku akichapwa anashangaa, eh. Tena akitaka kuendelea hapo tena. Because anger is a type of foolishness.
kwa sababu hasira ni aina fulani ya ujinga.
And you will notice that the moment you begin to talk all your feelings, your anger gets escalated.
Na unagundua kwamba pale tu unapoanza kuzungumza zile hisia zako, hasira yako inazidi kupanda.
Yaani nyamazeni, msio haraka kuongea, maana mkiongea mtafanyaje? Mtakasirika, alafu hasira ya mwanadamu haitendi.
Mapenzi ya Mungu. Kuna watu ni mabingwa wa kuomba Bwana, Bwana nisaidie, niondolee hasira. Lakini akitoka hapo akikanyagwa, akasirika tena. Bwana Yesu asifiwe. It is until you follow the word of God.
Ni mpaka ukafuatilie neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why he is saying there,
Ndiyo maana nasema pale,
therefore get rid of all moral filth and the evil, verse 21, the evil that is prevalent, and humbly accept the word planted in you, which is able to save you.
kwa hiyo ondoleeni mbali uchafu wote na uovu ambao umezidi kuwa mwingi, mkalipokee kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa ndani yenu, ambalo laweza kuokoa nafsi zenu.
You have been taught about forgiveness.
Umefundishwa kuhusu msamaha,
And when you are taught about forgiveness,
na wakati ambapo umefundishwa kuhusu msamaha,
you are told forgive people so that you may also be forgiven.
unaambiwa ya kwamba samehe watu ndio pia wewe ukapata kusamehewa.
Now accept that word.
Sasa hivyo basi kubali hilo neno,
It will help you not to get angry and sin.
itakusaidia usitende dhambi, usikasirike na usitende dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
And then now the story begins down there.
Halafu sasa hapo hadithi inaanza hapo chini.
He said, do not merely listen to the word.
Basi
Oh, let me go to the end of the verse, please. Do not, unajua Kiswahili na Kizungu kina shida. Mpaka tumalize verse ndio uingie. Kizungu inasema where are you going? Alafu Kiswahili inasema hiki kinaanza na where, hiki kinamaliza na wapi. Si unaona hiyo shida? Aya, tuanze sasa. Do not merely listen to the word and so deceive yourself. Do what it says.
Basi iweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikilizaji tu,
Huku mkijidanganya.
huku mkidanganyana nafsi zenu.
Hallelujah. He says, do not just be hearers only.
Msiwe tu watu wa kusikiliza.
So after you hear, now do what it says.
Hivyo basi baada ya kusikia, tenda vile ambavyo inasema.
Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror.
Kwa maana kama mtu ni msikiaji tu wa neno, wala hatendi kile linachosema, yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake kwenye kioo,
And after looking at himself, goes away and immediately forgets what he looks like.
na baada ya kujiona alivyo, huenda zake na mara husahau jinsi alivyo.
So he is telling us about a mirror.
Hivyo basi anatuambia kuhusu kioo.
Does everyone know what a mirror is?
Je, kila mtu anajua kioo ni nini?
It's a tool that we use to see ourselves.
Ni kifaa ambacho tunatumia kujiangalia wenyewe.
Si ndio? It is something that we have which helps us to see ourselves.
Ni kifaa tulicho nacho ambacho kinatusaidia kujiona sisi wenyewe.
So when you see in the mirror
Hivyo basi unapotazama kwenye kioo na ukiwa na macho makubwa,
that you have very big eyes, it's not the mirror making your eyes big.
sio kioo ambacho kinafanya macho yako yawe makubwa.
The mirror is telling you you have big,
Kioo kinakwambia kwamba uko na macho makubwa,
that your shirt is having some stains,
ya kwamba ile shati yako iko na madoadoa,
that your head has issues.
ya kwamba kichwa chako kiko na hali fulani.
Just that.
Hiyo tu.
So anybody who hears the word,
Hivyo basi mtu yeyote alisikiaye neno
then goes away and forgets,
alafu anaenda na kusahau,
he does not do what it says.
hafanyi kile ambacho neno linasema,
He said to be like someone who looks at the mirror
anafananishwa kuwa mtu yule atazamaye kwenye kioo
and he sees that there's a place in the face which is dirty.
na anaona kuna mahali kwenye sura yake ambapo kuna uchafu, alafu anakasirikia kile kioo.
Then he gets annoyed with the mirror. This mirror, this mirror
Hiki kioo,
goes away and forgets
Anaenda na kusahau na anabakia na ule uchafu.
and remains with the dirt. Then he says, and whoever looks intently, sorry, and whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, not forgetting what they have heard, but doing it, they will be blessed in what they do.
Lakini yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu ile iletayo uhuru, naye akaendelea kufanya hivyo bila kusahau alichosikia, bali akalitenda, atabarikiwa katika kile anachofanya.
Yaani ukisikia neno ni kama unajiangalia kwenye kioo. Sasa ukiona yale matatizo ambayo kioo kinakwambia juu yako wewe mwenyewe, ni uchukue hatua ya kurekebisha yale matatizo uliyoonyeshwa kwamba unayo kwenye kioo. Lakini ukiondoka na ukisahau, basi hilo neno halikusaidii. Kioo kinakuonyesha shati limeraruka. Sasa ni wewe ujue shati limeraruka, upeleke kwa fundi atengeneze repair. Ukiondoka na ukisema mimi hata kwanza sina haja kabisa na hiyo vioo vyenu, sina haja kabisa. Hata kusikia neno, unaona neno linakukwaza. Badala ya usikie mafundisho yenye nguvu, unasikia leo mhubiri hakuhubiri neno, amehubiri watu, amenihubiri mimi, ameingilia maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Verse 26.
Mstari wa 26.
Those who consider themselves religious enough and yet do not keep a tight rein on their tongues deceive themselves.
Kama mtu akidhani ya kuwa anayo dini lakini hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hujidanganya moyoni mwake.
Hallelujah.
Haleluya.
That if you consider yourself born again,
Ya kwamba kama unajibeba kama mtu ambaye ameokoka, wewe ni Mkristo,
you are a Christian, but you don't watch yourself against sinning.
lakini haujitazami wewe mwenyewe dhidi ya dhambi,
You don't even have someone you can be accountable to.
hata hauna mtu ambaye unaweza kwenda kutoa hesabu mbele yake,
Someone who can say, do not do this again.
mtu ambaye anaweza kusema usifanye hivi tena,
You are spoiling for the Lord Jesus Christ.
unamharibia Bwana Yesu Kristo.
People know the Lord Jesus Christ.
Watu wanamjua Bwana Yesu Kristo
And they know he changes people.
na wanajua ya kwamba yeye hubadilisha watu.
He will not have done what you have done.
Hangelifanya kile ulichokifanya.
How can you say you are a Christian,
Je, unawezaje kusema ya kwamba wewe ni Mkristo
but you are doing exactly what the Lord does not want you to do?
lakini unafanya kile ambacho Bwana hataki ufanye?
So the question is,
Hivyo basi swali ni,
where is the problem?
shida iko wapi?
There was an old man who used to ask us questions.
Kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa anapenda kutuuliza maswali.
He used to say,
Alikuwa anasema
when five people eat the same food,
wakati watu watano wanakula chakula kimoja,
one of them suffers from diarrhea and four of them are okay.
mmoja wao anashikwa na ule ugonjwa wa kuharisha na wale wanne wengine wako sawa.
What is the problem?
Shida iko wapi?
Then he would ask us, is the problem the food or the problem is the stomach of this one person who ate the food?
Alafu angetuuliza, je, shida ni chakula au shida ni tumbo la huyu mtu mmoja aliyekula kile chakula?
Kwa sababu wanne wako vizuri. Unajua watu wasiomwamini Mungu wanafikiria ya kwamba kama kweli Yesu anabadilisha, mbona watu bado ni wabaya? Si ndio eh?
Mbona watu bado ni kama mtu aulize kama sabuni inasafisha na sabuni ni nyingi, mbona wengine nguo zao mchafu? Shida ni sabuni haitoshi ama ni wao hawajachukua sabuni wakatumia? Kuifanyia kazi neno la Bwana ndio kulitenda. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hebrews 4:12.
Waebrania 4:14.
The word of God cannot be ineffective.
Neno la Bwana haliwezi kuwa ati halifanyi kazi.
It is our attitude.
Ni dhana zetu ama mtazamo wetu.
Mtazamo wetu. Let's read for Hebrews 4:12.
Waebrania 4:12.
It says, for the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart.
Kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina makali kuliko upanga wao wote wenye makali kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
So it is the word of God that can help us.
Hivyo ni neno la Mungu ambalo linaweza kutusaidia.
And I think you can now see why the mightiest prophets of the Lord,
Na ninawazia sasa unaweza kuona kwa nini manabii wakuu wa Bwana
they don't preach for 30 minutes.
hawahubiri kwa nusu saa
Only 1 hour.
ama lisali moja.
When you hear they are coming to teach,
Ukisikia wanakuja kufundisha,
you're told, have a notebook and a pen.
unaambiwa ya kwamba uwe na daftari lako na kalamu
And be ready to listen for a long time.
na uwe tayari kusikiliza kwa muda mrefu,
Because the word of God will help you.
kwa sababu neno la Mungu ndilo litakalokusaidia.
It can get into the marrow, into the bone, separate the soul, everything in your heart.
Linaweza kuingia hata kwa yale mafuta ndani ya mfupa, na kugawanya nafsi na kila kitu ndani ya moyo wako itafanywa wazi kwako.
It will be made open to you. Hallelujah.
Haleluya!
That's why he says, if you really use the word carefully,
Ndio maana nasema ya kwamba ikiwa utalitumia neno kwa umakini sana, halafu ulitende,
and then you do it, you will be saved.
utabarikiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jeremiah 6:13.
Yeremia 6:13.
So the word of God is a tool that helps us to know about our wickedness.
Hivyo basi neno la Mungu ni kifaa ambacho kinatusaidia kujua kuhusu uovu wetu.
Jeremiah 6:13.
Yeremia 6:13.
If you get there, you read.
Kuanzia aliye mdogo kabisa hadi mkubwa kabisa, wote wanatamani kupata faida isiyo halali. Makuhani na manabii wanafanana wote, wanafanya udanganyifu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
God is talking about his own people, and
Mungu anazungumzia watu wake mwenyewe.
he is saying from the biggest to the smallest,
Anasema kuanzia mkuu mpaka yule mdogo,
they are all doing wickedness.
wote wanafanya uovu.
That's the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
When you say this to some people who think they are religious enough,
Unaposema hivi kwa watu ambao wanadhania ni watu wa dini mno, wanasema hapana, hiyo haiwezekani.
they will tell you that's not possible. Everybody, even priests, even prophets.
Haiwezekani. Hata makuhani, hata manabii, hapana.
But that's the word of God.
Lakini hilo ni neno la Mungu.
All of them, they have a tendency to be deceitful
Wote wako na tabia ya kudanganya
and desire deceitful gain.
na kutamani vitu ambavyo si vya halali.
Apate pasipo na uhalali. Dunia inaisha, wewe uza shamba lako uniletee. Hiyo si ndio uongo ilizungumzwa? Sasa dunia inaisha, pasta, wewe hizi pesa unataka uzifanyie nini na inaisha?
People respect you. You are their prophet.
Watu wanakuheshimu, wewe ndio nabii wao, wewe ndio mchungaji wao.
You are their pastor. Some of them, you prayed for them
Wengine wao uliwaombea na wakajisikia kwamba wako na nafuu.
and they felt better. Your word is listened to.
Neno lako wanalisikiliza.
You taught them how to fast.
Uliwafundisha jinsi ya kufunga,
And then you're telling them you can fast until you go to heaven.
alafu unawaambia kwamba unaweza kufunga mpaka uingie mbinguni.
They are now confessing.
Sasa wanakiri, wanakiri huko.
They are confessing there. Those who they would look at someone who is not dying properly, very fast, they would help him to go to heaven.
Kuna wale ambao walikuwa wanaangalia mtu ya kwamba hafi vizuri, alafu wanamsaidia kwenda mbinguni.
That killing someone becomes helping him to go to.
Ya kwamba kuua mtu inakuwa kumsaidia kwenda mbinguni.
Using the word of God to destroy the lives of people.
Kutumia neno la Mungu kuharibu maisha ya watu.
Today someone is a widow.
Leo hii mtu ni mjane,
The children were killed there.
watoto waliuawa huko.
Today someone lost all his children.
Leo hii mtu alipoteza watoto wake wote.
People lost everything that they were going to have
Watu walipoteza kila kitu walichokuwa nacho
through someone who was reading the word of God.
kwa sababu ya mtu aliyelisoma neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It says everybody.
Kila mtu.
Then in the book of Micah 3,
Alafu katika kitabu cha Mika,
the explanation now is given even wider now. Micah 3:11.
Mika 3:11.
Her leaders judge for a bribe, her priests teach for a price, and her prophets tell fortunes for money. Yet they look for the Lord's support and say, is not the Lord among us? No disaster will come to us.
Viongozi wake wanahukumu kwa rushwa na makuhani wake wanafundisha kwa malipo, nao manabii wake wanatabiri kwa fedha. Hata hivyo wanamwegemea Bwana na kusema, je, Bwana si yumo miongoni mwetu? Hakuna maafa yatakayotupata.
So when you listen to that, you understand what was happening here in Malindi.
Hivyo basi ukisikia hiyo unaelewa ni nini ambacho kilikuwa kinafanyika hapa Malindi.
Shakahola kuna wazee wa nyumba kumi na wazee wa nyumba na wazee wa vijiji, si ndio? Na watu wanajua. And things were happening.
Mambo yalikuwa yanafanyika.
If somebody gets close,
Ikiwa mtu anakaribia,
a bribe can settle that matter.
ni kwamba rushwa au hongo inasuluhisha hilo jambo.
When it comes to justice, everybody is corrupt.
Ikifikia kwa haki, kila mtu ni mfisadi,
Very, very disturbing.
ya kusumbua mno.
It says all the people,
Watu wote
they are so wicked.
ni waovu mno.
The leaders judge for a bribe, the priests teach for a price.
Inasema ya kwamba viongozi wake wanahukumu kwa rushwa na makuhani wake wanafundisha kwa malipo.
That we have Christian leaders
Ya kwamba tuko na viongozi wa Kikristo ambao wanaitwa manabii, na unapokwenda pale
who are called prophets. And when you go there, they tell your fortune at a price.
wanakueleza kuhusu, wanakupatia unabii wako kwa malipo fulani.
Naenda akaniambie mambo yangu.
Naenda kaniambie mambo yangu.
Sasa unalipa pale. Kila siku naona 100. Wamefika Wednesday hapa. Thursday hapa. Unaona nafika hapo sasa anakutabiria, lakini umepitia kwa secretary na umefanya umelipa. Very deceitful.
Udanganyifu.
People have challenges.
Watu wako na changamoto, watu wako na mahitaji.
People have needs. Jesus said, you have been given freely, freely give.
Yesu alisema ya kwamba mmepewa bure nanyi peaneni bure.
But there is corruption.
Lakini kunao ufisadi.
And everybody says, but us?
Je, si Bwana yuko pamoja nasi?
Mmoja akasema, sasa si unajua hata mimi nami natumia hiyo Biblia tu. Hiyo Biblia unayotumia ndiyo ninayo. Kwa hivyo kama ni hiyo Biblia basi Bwana yupo pamoja. No disaster will come to us.
Hakuna maafa yatakayotupata.
Yesterday, yesterday before the third session,
Jana kabla ya ile awamu ya tatu,
when the mightiest prophets of the Lord were teaching,
wakati manabii wakuu wa Bwana walikuwa wanafundisha, unabii ulikuja.
a prophecy came. I don't know if someone has that prophecy.
Sijui kama mtu alikuwa na unabii huo.
Alikuwa anasikiliza. And he said, just before we begin the third session,
Kabla tu tuanze awamu ya tatu,
let me tell you what I have seen.
wacheni niwaambie kile ambacho nimekiona.
And then he said, I have seen a lot of distress in Kenya.
Nimeona kuna tabu nyingi sana Kenya.
Very strong distress.
Kuna dhiki ya kali sana inakuja Kenya, nchi ya uvivio, nchi ya miujiza inakuja Kenya.
It's coming to Kenya. The land of revival, the land of miracles. It is coming to Kenya. So repent.
Hivyo basi tubuni.
Everybody was shocked.
Kila mtu alishtuka,
Because the topic was about rapture.
kwa sababu mada ilikuwa kuhusiana na unyakuzi, kuja kwa Masihi, kutukuzwa.
The coming of the Messiah. Glorification. But suddenly the distress has been seen.
Lakini ghafla ile dhiki ikaonekana.
Why is it happening?
Kwa nini inafanyika?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hosea 4:1 to 9.
Hosea 4:1-9
We're just reading.
tunasoma tu.
Hear the word of the Lord, you Israelites, because the Lord has a charge to bring against you who live in the land. There is no faithfulness, no love, no acknowledgement of God in this land. There is only cursing, lying, and murder, stealing and adultery. They break all bounds, and bloodshed follows bloodshed.
Sikieni neno la Bwana enyi Waisraeli, kwa sababu Bwana analo shtaka dhidi yenu ninyi mnaoishi katika nchi. Hakuna uaminifu, hakuna upendo, hakuna kumjua Mungu katika nchi. Kuna kulaani tu, uongo na uuaji, wizi na uzinzi, bila kuwa na mipaka, nao umwagaji damu mmoja baada ya mwingine.
Sasa mimi niliposoma hapo hata nilijiuliza, sasa humu Israeli mna nini basi? Hamna uaminifu, hamna upendo, hamna haki. Ni uzinzi, udanganyifu, uuaji, mpaka damu imekuwa inafuata damu. Katika nchi yote nimekuwa nikisikiza, sijasikia kuna kaunti nyingine ambayo ina mawoza. Sio kama mnajua mawoza. Wanaitwa mawoza kwa sababu gani? Mawoza. Yaani Wamijikenda wao wanakupatia lile neno unapenda kutumia sana. Hata Wakristo Wamijikenda wanawahitaji Wakristo. Haleluya. Haleluya hao. Umeona hao haleluya? Kwa sababu gani wanasema haleluya? Haleluya. Kwa hivyo hao ni haleluya hao. Sasa wale vijana wakianza kuangalia hizo filamu za wa Marekani wasiokuwa na nidhamu, wanawasikia wakisema what's up, what's up, what's up. Na wao nao wanasema what's up, what's up, what's up, what's up, mpaka wajui. Sasa ni what's up. Mzazi anazaa na mwenzake anazaa, wanapeleka shule, mwenzake anapeleka shule, alafu wanatoka kitupu kabisa. Mtoto kazi ni mapanga, kuzurura, kuua mtu bila sababu. Kama una pesa ukitupatia unaweza kutuumuka kesho, tunakuua. Kama huna pesa, wewe kwa nini huna pesa? Damu inafuata damu bila hata sababu. Hakuna cha haki, hakuna cha nini. Ukipatikana njiani ni kumalizwa tu. You don't even know what somebody did wrong.
Hata haujui mtu amefanya kosa lipi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says in verse 3, because of this the land dries up and all who live in it waste away. The beasts of the field, the birds of the sky, and the fish of the sea are swept away.
Kwa sababu hii nchi huomboleza, wote waishio ndani mwake wanadhoofika. Wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini wanakufa.
Unajua siku hizi kuna maneno ya kizungu hivi ya kisasa hivi, unasikia watu wanaitwa mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Kila kitu kinachokuja Bwana akituharibu tunasema ni natural calamity, natural disaster. Na hata serikali yenyewe kile kikubwa inaweza fanya wakati kukiwa na shida namna hiyo ni kudeclare hiyo shida a national measure. Kenya kuna njaa. Sasa mahindi ya msaada yanakuja, foleni inapigwa kila mtu kilo mbili mbili. Njaa imesha. Kilo mbili. Hatukubali ya kwamba kumbe haya mambo yanafanyika kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya rushwa, kwa sababu ya kuuana. Kama Mungu alimwambia Kaini, Abel yako wapi? Mimi kwani mimi ni mlinzi wake mimi? Kwamba wewe nimesikia damu yake ikilia. Yaani damu ya mtu mmoja tu imemwagika, amepigwa upanga na ndugu yake. Ile damu pengine alimshika hapa, ile sauti isitoke akajulikana. Damu ikalia mpaka Mungu akasikia mbinguni. Haje watu wakiuawa maelfu na maelfu, uzinzi, udanganyifu, hakuna uaminifu. Anasema kwa sababu ya haya. But what do people say? It is climate change.
Lakini watu wanasema nini ni mabadiliko ya tabia nchi?
Yaani mpaka kitu kifanyike ndio kipewe jina. Siku zote mvua inanyesha hakuna shida. Kuna kuja mvua kama ugonjwa wa mvua inaitwa sasa El Nino. Kuna kuja nyingine inaitwa La Nina. Kuna kuja hii tsunami ina, mbona miaka hiyo ya nyuma hakukuwa hata na hilo neno tsunami? Ni maovu yamefanya yameongezeka. Alafu sikiza hiyo basi inayofuata. Hebu tusome hiyo basi inafuata.
Lakini mtu awaye yeyote na asilete shtaka mtu yeyote na asimlaumu mwenzake.
Asante. Sisi wanadamu hapo ndipo tulipo. Wakati uovu unapoongezeka, lakini aliyeua leo si mwanao. You want to know who is the cause of the problem.
Unataka kujua ni nani ndio ameleta shida hii?
Ni nani wa kulaumiwa? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani wali? Siku moja tulikuwa tunacheka kweli kweli. Yaani barabara ya Mombasa imetengenezwa miaka mingi haina mashimo. Hii ya juzi tayari kuna mashimo. Hii mpya ina nini? Lakini suluhisho yetu ni nini? Ni nani wa? Bwana akawaambia, kimya, sitaki mtu alaumu mwenzake, maana hilo ndilo mjualo. Fulani amezidi, afadhali fulani, na uovu bado unaendelea. So he says, continue reading now.
Kwa maana watu wako ni kama wale waletao mashtaka dhidi ya kuhani.
Continue.
Unajikwaa mchana na usiku, nao manabii hujikwaa pamoja nawe. Kwa hiyo nitamwangamiza mama yako. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeacha kuijali sheria ya Mungu wako, mimi nami sitawajali watoto wako. Kadiri makuhani walivyoongezeka, ndivyo walivyozidi kutenda dhambi dhidi yangu. Walibadilisha utukufu wao kwa kitu cha aibu.
Najua kama ingekuwa ni science inajaribu kuangalia kukadiria wingi wa dhambi hapa duniani, mtu afanye research yake Ya kutafuta wale wasema wanasema correlation between sin and priests.
Kutafuta uhusiano baina ya dhambi na makuhani,
Ili uone je, kuna uhusiano wa kuwa na makuhani. Yaani kama ni makuhani ni wachache, dhambi ni chache ama ni nyingi? Alafu Yesu Mungu anasema ukiona makuhani wanazidi kuwa wengi, ndio dhambi inazidi. Ui. Yaani the number of priests is directly proportional to the number of sins. Sasa waongezwe ama wapunguzwe? Unaona ile shida pale ilipo. Lakini ukilaumu mtu anasema unakuwa kama mshirika anaye mulaumu kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapenda kuangalia mpira sana. Wanapenda kuangalia ama kuangalia michezo. Sasa yeye anaenda kushindana hapa shuleni kwao. Hapa shuleni kwao kuna michezo tamu hii. Mnakimbia mbio, alafu kuna mtu anakushinda, si ndio? Wewe anakushinda ndio sasa anawakilisha shule. Lakini siku akienda kwa zone sasa kuna mbio huko unamcheka. Wapitwa wewe? Sasa kupita wewe. Yaani unakasirika kwenye kiti kwa sababu national team inafungwa. Basi si hao ndio werevu wenu hao. Those are your best and they are losing. What about you?
hao ndio wale walio bora wenu na wanapoteza.
Yaani mshirika anaposema pastor amefanya mbaya, ui, ni kama anasemaje? Mimi ni mbaya kuliko. Ndio anasema kwa sababu ya uovu huu nataka nidili na huyo mama yenu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema I will destroy your mother because my people are destroyed for lack of knowledge. They have rejected knowledge, so I reject them as priests.
Kwa hiyo nitamwangamiza mama yako, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi.
Kwa sababu, endelea,
Kwa kuwa umeacha kuijali sheria ya Mungu wako, mimi nami sitawajali watoto wako.
umeacha kujali kile kioo kiko pale tu. Hata leo nabii mkuu wa Jehova anaweza kuja hewani aongee neno la Bwana, lakini unashindwa. Ungetarajia watu wangekuwa wako vizuri sana. Hata hii uongo, udanganyifu, uzinzi, hii ingekuwa ni story ya mbali, hata haitajwi tena. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
First Kings 15:26.
Wafalme wa Kwanza 15:26.
Wafalme wa Kwanza 15:26. Ngoja tuanzie 25, nasema Nadab son of Jeroboam king of Israel became king of Israel in the second year of Asa king of Judah, and he reigned over Israel for 2 years. He did evil in the eyes of the Lord, following the ways of his father and committing the same sin his father had caused Israel to commit.
Nadabu mwana wa Yeroboamu akawa mfalme wa Israeli katika mwaka wa pili wa utawala wa mfalme Asa wa Yuda, naye akatawala Israeli kwa miaka 2.
Akafanya maovu machoni pa Bwana, akienenda katika njia za baba yake na katika dhambi yake ambayo alisababisha Israeli kuifanya.
Verse 33. In the third year of Asa, king of Judah, Baasha son of Ahijah became king of Israel in Tirzah, and he reigned for 24 years. He did evil in the eyes of the Lord, following the ways of Jeroboam and committing the same sin Jeroboam had caused Israel to commit.
Katika mwaka wa tatu wa kutawala kwake Asa mfalme wa Yuda, Baasha mwana wa Ahiya akawa mfalme wa Israeli yote huko Tirza, naye akatawala kwa miaka 24. Akatenda maovu machoni pa Bwana, akienenda katika njia za Yeroboamu na dhambi yake ambayo alikuwa amesababisha Israeli kuitenda.
Yaani zamani ilikuwa mtu akiwa mfalme anakuwa mfalme kwa sababu babake alikuwa na anatawala mpaka afe. Na ndio siku hizi watu wakaona kumbe kule kutawala kwa miaka mingi ndio kunafanya mtu awe mbaya. Hayo ni mawazo ya nani? Ya mwanadamu. Lakini Mungu anatupatia mfano wa haraka haraka tu hapo. Anasema Asa alikuwa mfalme kwa miaka mingapi? Miwili tu. Lakini akafanya mambo mabaya kwa sababu alichagua hafanyi mambo ya mfalme Daudi, anafanya mambo ya mfalme Jeroboam. Yaani wale wafalme wote wa Israeli, ilikuwa mtu akifanya mema anaambiwa ni mtoto wa Daudi, lakini akifanya mabaya ni mtoto wa nani? Jeroboam. Na ile dhambi anayoifanya anaifanya taifa lote liifanye. Mara nyingi, oh, kiongozi ni mbaya, oh, kiongozi ni mbaya, lakini hiyo ubaya ya kiongozi anafanya watu wote wafanye. Sisi tunaona na atubu sana huyu. Ni tutubu sote. Mtu kama si wa kwenu na anaandika, anapatia kazi watu wa kwao, anakukasirisha, si ndio? Alafu inaitwaje? Nepotism.
Kupendeleana kwa sababu ya kabila.
Anapendelea watu wa kwao, lakini akawa ni wenu, unasema anasaidia. Hii nzuri, mpaka ukumbuke kwenu, mpaka ukumbuke nyumbani. Sote we are all guilty of that crime. We are all guilty. That is our problem. All people. Then there is the other king who ruled for 24 years.
Alafu kuna yule mfalme mwingine ambaye alitawala kwa miaka 24.
He did what was evil also.
Alifanya pia kilichokuwa kiovu.
Niambieni wanangu, je, hii demokrasia ya miaka mitano mitano tubadilishe badilishe ndio tutapata wazuri sana eh? Ni mawazo ya kibinadamu, anaweza kuonekana kama anasaidia, lakini uovu wa mwanadamu uko ndani ya moyo. Anaweza tawala miaka mingi na akawa mzuri, akatawala miaka michache akawa mzuri. Anaweza kutawala miaka michache akawa mbaya, na akatawala miaka mingi akawa. Praise the Lord. Judges 21:25.
Waamuzi 21:25.
Mtu kama umekosewa, mtu amechukua shamba lako kimaonevu, unamshtaki kwa nani? Si ni kwa jaji, ili asikilize ushahidi huku na huku na aamue mkweli ni nani na mwongo, na aliyeonewa apewe haki yake. Sasa wakati wa Judges, umepata? Ili tusomee chapter 25,
21 verse 25.
21 verse 25.
Naam.
Tusomee.
Katika siku hizo kulikuwa hakuna mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya kile alichoona ni sawa machoni pake mwenyewe.
Hallelujah. Yeah, there was, yani, leo hii watu wakisema, hey, we cannot get a good leader. Why? Yaani nchi ya Israeli walikuwa na wafalme hivi mpaka wakati Mmoja wakasema, wacha tujaribu kama Kenya tuseme tupigie kura nani Kenya hii, na jaji mmoja anataka huyu ni mzuri, huyo anaweza kuwa mzuri huyo. During the time of judges,
Katika wakati wa waamuzi,
si kwamba majaji ni wabaya.
si kwamba ati waamuzi
Jaji anaweza kuwa mzuri ama akawa mbaya, kama anafuatilia kile kioo, neno la Mungu, anakuwa jaji mzuri, na akitawala watu wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizo hakukuwa na mfalme, kulikuwa na nani? Waamuzi. Ukileta shida anasema mfungeni miaka 2 huyu. Najua mimi huyu mtu akiiba namna hiyo ni hivi. It was so easy. Hakuna cha prosecutor, hakuna cha evidence, hakuna cha I bring my submission.
ilikuwa rahisi namna hiyo, hakuna yule wa kuleta mashtaka wala ushahidi. Ninaleta toleo langu.
Praise the Lord. Serious judges were ruling.
Waamuzi wa kumaanisha walikuwa wanatawala.
So when they are ruling, you expect them to obey the law.
Hivyo basi wakati wanatawala unatarajia kwamba wataitii sheria, lakini matokeo yalikuwa ni nini?
But what was the result? Hebu soma tena.
Katika siku hizo kulikuwa hakuna mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya kile alichoona ni sawa machoni pake mwenyewe.
Wanatawaliwa na majaji. Yaani hata hilo baraza la mawaziri yani. Basi ni justice, justice huyu, justice huyu, justice huyu, justice huyu. Waziri wa barabara ni justice. Waziri wa mpaka unaona hakuna mchezo. Kwa sababu ni watu wamejaa sheria, wanajua hii maneno. Everybody did what they want to.
Kila mmoja alifanya kile alichotaka kufanya.
Hata si majaji, watu wote katika nchi.
Hata sio majaji, lakini watu wote
They had the most disciplined leaders.
walikuwa na viongozi waliokuwa ni watu ambao wako na nidhamu zaidi, watu ambao wameishika sheria na kuifuata kikamilifu.
People who followed the law seriously. But when you look at the people of the nation,
Lakini ukitizama wale watu wa taifa,
everybody will do what pleases him.
kila mtu atafanya kile kinachomridhisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes you get confused
Wakati mwingine unachanganyikiwa
when people do not take the word of God seriously.
wakati watu hawachukulii neno la Mungu kwa kumaanisha.
They can look very religious.
Wanaweza kuonekana ni watu wa dini,
They can look like they are really born again.
wanaweza kuonekana ni kana kwamba wameokoka kweli, lakini mambo yanayojalisha kwa hakika
But the things that really matter, you will even not understand why they are not concerned about those things.
utashindwa ni kwa nini hawajalishwi na yale mambo ambayo yanajalisha.
1 John 1, 8 to 10.
Yohana wa kwanza,
1 John 1, 8 to 10.
Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi 10.
Tusikize vile inasema. It will be
Biblia inasema, lakini ninawaandikia amri mpya, yaani lile neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa sababu giza.
1 John 1.
Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi 10, samahani. Kama tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha toka kwenye udhalimu wote. Kama tukisema hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo na neno lake halimo ndani yetu.
Yaani analeta mambo mawili kwa pamoja. Kwamba tukisema, sasa hiyo ni Kiswahili. Lakini Kizungu haisemi if we say, inasemaje?
If we claim, yani kama tunadai tu kwamba sisi hatuna dhambi, si kwamba ni kusema tu, we are claiming. If we claim that we have no sin,
Tukiwa tunadai ya kwamba hatuna dhambi,
number one, we deceive ourselves.
jambo la kwanza twajidanganya wenyewe.
I want to ask a question.
Nataka kuuliza swali.
How do you feel when you discover someone deceived you?
Unasikiaje wakati ambapo unagundua mtu alikudanganya?
Maybe the women. Somebody said, I'm not married. I'm not married.
Pengine kwa wanawake, mtu alisema mimi sijaoa, bado natafuta.
I'm single and searching. Then 1 month later you discover he has 2 wives and 10 children. How do you feel?
Alafu mwezi mmoja baadaye unagundua ya kwamba ako na bibi wawili na watoto 10. Unasikiaje?
Si unakasirika sana? Sasa kama umejidanganya mwenyewe, sasa unakasirikiana. Maana ukisema, ukidai kwamba huna dhambi, unajidanganya mwenyewe na ukweli hauko ndani ya. Pia ukidai ya kwamba hauna dhambi, unamfanya yeye asemaye kweli kwamba ni muongo. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the lie that the devil tells Christians.
Huu ndio ule udanganyifu ambao shetani anapatia Wakristo.
You are born again.
Umeokoka
You already recited the repentance prayer.
tayari, ulikiri lile ombi la toba,
Hata unalibembeleza, ile inaitwa sala ya toba ile.
sala ya toba.
Rudia nyuma yako. Tangu siku hiyo uliposema hiyo, umeokoka, huna dhambi kabisa. Hata mtu akisema ana dhambi, una dhambi, hiyo ni shetani anataka kuintimidate. Kwa hivyo unadinda, I am holy whether the devil likes it or not.
Mimi ni mtakatifu, hata shetani akipenda au asipende.
Na halafu umedanganya jana. Hey! Unajaribu kujitia moyo lakini hamna ukweli, haumo ndani yako. Tena unamfanya muongo yeye aliyekuokoa, anakuambia una dhambi. Praise the Lord. Deceiving, na tulianza hapo. Deceiving ourselves ndio inamaliza Mkristo kabisa.
Kujidanganya mwenyewe ndio inamaliza Mkristo.
Sasa nyinyi mnataka tutubu juu ya Shakahola, kwani sisi ni tulikuwa hapo? Sisi sio dash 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 na kina dash. Tunajua wao wenyewe wameshika huko. Hao watu wabaya sana. No.
Hapana.
An Israelite who is bringing a charge against a priest or a prophet,
Mwisraeli anayeleta mashtaka dhidi ya kuhani au nabii,
the word of God says, let no one bring a charge.
Biblia inasema wacha mtu yeyote asilete shtaka lolote,
Because the nature of sin that is found in the land,
kwa sababu ile asili ya dhambi ambayo inapatikana katika nchi, ninaenda kuua mama yako.
I'm going to kill your mother. Sasa mti mkuu ukianguka ndege wanahangaika. God is so angry about his people because of the way they do not want to repent.
Mungu ana hasira juu ya watu wake kwa sababu ya jinsi ambavyo hawataki kutubu.
They will blame someone and someone and someone,
Watalaumu mtu na mtu na mtu,
but they will not take responsibility
lakini hawatachukua jukumu na kusema ya kwamba mimi nachukua hilo jukumu.
and say, I am responsible. Let us read two verses and then we'll go to prayer. Acts 3:19.
Wacha tusome maandiko mawili alafu twende kwa maombi.
Acts 3:19.
Matendo ya Mitume 3:19.
When you get it, you read.
Biblia inasema, tubuni basi mkageukie Mungu ili dhambi zenu zifutwe, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana.
Tubuni basi ili dhambi zenu zifanye nini? Zifutwe, halafu nyakati za kufurahisha zirudi tena.
As we wait for the Messiah, don't we want to have some refreshing moment?
Tunapomsubiria Masihi, je, hatutaki kuwa na wakati wa kuburudishwa?
So repent therefore.
Tubuni basi.
2 Corinthians 7:10.
Wakorintho wa pili 7:10.
I want to finish with that.
Nataka kumalizia na hiyo.
Godly sorrow brings repentance that leads to salvation and leaves no regret. But worldly sorrow brings death.
Kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu na wala haina majuto, lakini huzuni ya kidunia husababisha mauti.
Now Paul is telling the Corinthians
Sasa Paulo anawaambia Wakorintho
that whenever you sin,
ya kwamba mnapotenda dhambi
you are looking for trouble.
mnatafuta shida,
You will experience something called sorrow.
mutapata kitu kinachoitwa huzuni.
However, this sorrow may be godly or worldly.
Hata hivyo, huzuni hii inaweza kuwa ya kimungu au ya kidunia.
Wakati Kaina ameua Habel, alikuja kabisa, yaani ameua ndugu yake. Amekuja nyumbani, yuko zii pale, amenyamaza pale. Ameua ndugu yake. Hakuja akamwambia babake, baba, pole, lakini Habel amenikasirisha sana, nikafanya kujiona nimemuua. Hakuenda mbele za Mungu, Mungu tafadhali, najua umeona tayari, nisamehe mimi nimeua ndugu yangu. Alingoja mpaka akaulizwa, Kaini, ndugu yako Habel ako wapi? Kisha hapo napo akaruka, sema akaruka. Lazima si mimi. Kwani mimi uliniweka watchman ya huyo mtu? Ni kama anasema where is the evidence? Where is it?
Ushahidi uko wapi?
Kuna wakati mmoja tulikuwa tumekasirishwa na kitu kimefanyika. Yaani mtu aliambiwa ameiba pesa nyingi sana. Aliposhikwa tu hivi, akawekwa ndani baada ya kama wiki mbili, tukaona ametoka. Kumbe hii mtu ilienda ikawaambia wakubwa, hii mnasema hii peke yake, kuna pesa nimeiba. Ndio hii nilificha hapa, ingine iko hapa, hata kuna nyingine niliiba mwaka jana nikaficha huku. Akawaonyesha zote. Sema kuna hizi nishakula, lakini hizi bado. Akaambiwa, oh, wewe ni mzuri sasa. Ulikuwa unaiba na nani? Nimekuwa government witness. Nani mwingine ameiba? Sema niliiba na Katana na Karisa. Sasa hao akawasaidia pesa ya serikali ikafanya hivi. Tunaona amerudi, tunafikiria amehonga, kumbe ametubu. Tena anasema hata hii mnaweza kata kwa pension yangu. Si mtu ametubu huyu. Lakini mkora anasema mimi hujaniweka mlinzi wa nani? Anaficha mpaka ashikwe, inaitwa worldly sorrow.
Inaitwa huzuni ya kidunia,
Maana anaogopa nikishikwa sinafungwa miaka 10. Sasa anahuzunishwa na kile kitakachompata badala ya kuhuzunishwa na kile kilichowapata aliyowatendea dhambi na anachohisi Mungu ambaye ndiye hataki dhambi. Yaani God worldly sorrow iko ina ubinafsi, eh? Ndio sasa inaleta mauti kabisa. Haina hata mpango wa kuacha. Ni kuficha, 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 na kama hawataona yeye rumeruka. Sasa natafuta nyingine, sasa nifiche. Kwanza hii ndio hawataona hii. Hiding sin.
kuficha dhambi.
Biblia inasema anayeficha dhambi zake hatafanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha anapata msamaha. Ndio unaambiwa sasa, huzuni ya kimungu inaleta toba.
Anasikia vibaya kwamba amemkosea Mungu na amewakosea wale mayatima aliowaibia pesa zao. Hata yeye amejisahau, hata kama atafungwa anajua ni makosa yangu mimi mwenyewe. Ndiyo tofauti ya wezi wawili pale msalabani. Mwingine anakasirika, ameiba, lakini anasema Yesu anatakikana atuondoe hapa, kama ni mwana wa Mungu jiokoe, na halafu nasi tunakufa hapa. Huwezi kusaidia hapa. Hata hawataji yule mtu aliyemdhulumu akamuibia, haimhusu kabisa. Hataji Mungu aliyemkosea, hana habari, anaona kifo hivi hivi. Kuna siku moja kijana wangu amejituliza nyumbani, ameweka simu na amewacha mlango wazi. Yaani mwizi ameingia na amechukua simu, na yeye ameshtuka hivi anafukuza mwizi. Mwizi aliruka fence na hakuangusha simu. Yaani unajua hata alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaangusha simu hata angeenda pole pole. Angefuata. Lakini anakimbia hiyo yote, amepanda waya, amebambulikwa huku, lakini simu anayo. Mpaka akaenda. Huyo anatubu huyo. Tofauti ya huzuni ya kimungu na huzuni ya kidunia. Mwokofu anayeenda mbinguni akishamkosea Mungu hata kama hakuonekana, hiyo huzuni alionayo ataenda anguka na atatubu na hatafanya tena. Hata utamsikia anakuja anasema, Pastor, mimi naona kama wewe hujui wewe. Mimi naona unipatie muda kidogo nitafute Bwana. Hii mambo ya worship leader nipumzishe kidogo. Kuna nini mwanangu? Sema, hata mimi sisikii kusimama mbele za yeye mwenyewe na haijajulikana, lakini mkora mwenye huzuni ya dunia mpaka ashikwe tena aseme si mimi, si mimi, mpaka aonyeshwe ushahidi. Tena ukimwonyesha ushahidi anasema shetani ni mwongo kabisa. Yaani sasa ni shetani. Si tumerudi shamba la Eden. Umekula? Ni huyo mwanamke uliyempatia. Mwanamke naye anasemaje? Shetani. Ukosefu wa toba ni kitu kibaya. Na leo tunataka kulichukua hili jukumu. Sisi maaskofu tunalichukua ndani ya lile kanisa lililoleta mauti yale kwa watu wengi. Hakukuwa na washirika na mashemasi na maashas, hakukuwa na wajane huko. Kama vile sisi waalika watu wakaja hapa, wao nao walikuwa wanaalika watu, twende, kuna mafundisho mazuri. Halafu watu wakaangamia, na wameangamia katika njia ya Ukristo. Yaani aliyewaangamiza alikuwa anataja nini? Ukristo. Leo tunataka kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Juzi juzi tukaambiwa kuna kuja tsunami. Siku ile tulikuwa headquarters. Tunangojea magari KTTC tupelekwe headquarters. Alafu manabii wa Bwana wakaja hewani wakataja habari za nini? Tsunami inakuja. Haya, Buntwani kwa ni hiyo hiyo tu ya haleluya. Ile ni eh? Ile ni Buntwani, Butuani. Buntwani. Haya. Hii bahari si kwao. Tsunami ikija, kama tutaitwa kitaifa, tutaitwa. Lakini sisi ambao tuko karibu na bahari, haya, unajua kinaweza kuwa kinanyolewa chetu ndio watu wakatia maji. Methali nasema ukiona cha mwenzako kinanyolewa, wewe tia. Je, kama ni wewe unainyolewa? Watu wanaona wanatia maji, wewe umenyolewa bila. Tunataka leo tukubali yale makosa. Watu walikaribishwa wakaenda kule, watu wakadanganywa, watu wakapotea. Kuna mtu namjua amepoteza watoto, mkewe na watoto 6, na Yeye mwenyewe anangoja hukumu kule. Yeye mwenyewe alichoma vyeti vyake, certificates, na akabembeleza watu wakachoma certificates. Hata yule ambaye hakufa lakini aliwahi kuchoma vyeti vyake, saa hii anateseka, na iliambiwa hiyo ni mali. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka leo tukubali ya kwamba Shakahola ililetwa na ukuhani na Wakristo. Watu waliozunguka wakasema wanafanya evangelism, wakachukua watu wakapeleka wapi? Watu walioenda follow up wakachukua watu wakapeleka wapi? The Blessed Senior Deputy Archbishop ametuelekeza kwamba tuwe na kipindi cha toba kwa ajili ya matendo yaliyofanyika wapi?
Naibu Askofu Mkuu Mwandamizi.
Shakahola. Shakahola iko North Coast. Tunaenda mbele za Bwana tukikubali. Usijidanganye wapendwa kwamba si sisi. Bwana akitazama anaona. Anaona. Utalaumu kiongozi, maana wewe si askari, si ndio unamlaumu, lakini wewe ulikuwa unafundisha Shakahola Primary School. Hatuambii unalaumu askari kivipi? Askari si ni wachache tu, hata hawafiki 200 sub county nzima. Lakini walimu si mko huku Shakahola, walikuwa hawaoni vile kunafanyika, lakini kila mmoja aliogopa, kila mmoja anyamaza, kila mmoja. Na sisi watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie. Unajua tuna mavazi makali makali, mavazi makali makali. Wakati askari wanapoanza kutushambulia, maana tunafundisha vibaya, tunasema usimuote kidole mtumishi wa Mungu. Na kweli anaogopa, hata yeye naye anatafuta chakula cha watoto wake. Daktari anangojea, analetewa mgonjwa hawezi, anajaribu kumwangalia shida ni nini. Akimweka maji ya glucose anaamuka, kumbe alikuwa anakufa njaa. Anaangaliwa fanga hakuna, anaangaliwa sijui nini hakuna, kumbe alikuwa anakufa njaa. Leo tunataka kukubali habari za kutumia sackcloth. Tuliagizwa vizuri na senior bishop kwamba tutaelekezwa kama ni tutumie lini, lakini sasa kama North Coast tunataka kwenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi wote wa North Coast, ni sisi, yale yaliyotajwa yote ni sisi. Tusimame, tunataka kwenda mbele za Bwana tukitubu. Na nataka nielekeze hivi, mmoja wa maaskofu atatubu kwa sababu ya ukuhani mwisho kwa dakika chache. Mmoja wa mama bishops naye atatuelekeza katika sehemu hiyo. Kama kuna mjane hapa, atupatie nafasi pia aongoze sehemu ya wajane muda mchache, maana tunaenda kuomba sote tukitubu, lakini utakapopewa tu bomba hili uombe, omba tu kwa dakika 2 ukileta toba kwa niaba ya kundi lako. Vijana, ni nani atatuongoza sehemu ya vijana? Naangalia vijana. Yu wapi kiongozi? Tafadhali Joseph, ukifika muda tutakuletea bomba hapa dakika mbili mbili tu.
Semakai majizo ikaishe, mwanze kutubu ukati wa
Lakini sasa nenda mbele za Bwana na mwambie Bwana, kweli kabisa sisi ndio watu wako na umetuchunguza ukaona hakuna hata mmoja wetu aliye na haki na upendo anayetenda kwa mapenzi yako.
Nianze kutubu. Wakianze kuanzishe labda mwingine waombe watishe. Sawa.
Na kwa sababu hiyo tumeletea hata taifa la Kenya likajulikana dunia nzima kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya uuaji wa watu, kuwadanganya watu na neno la Mungu. Tumwambie Bwana tu kwa kifupi, na Bwana ni mwaminifu. Tunasema sote, ukiwa umetumwa kuwakilisha region yako, mwambie Bwana unawakilisha region yako, unatubu kwa niaba ya region yako. Askofu wako kama hayuko hapa, omba ukitubu kwa niaba ya
Bado.